Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya Alhamisi, juma la tatu la Kwaresma. Masomo ya leo yanatualika kutafakari kuhusu kuisikiliza sauti ya Mungu na kutofanya mioyo yetu kuwa migumu. Mara nyingi Mungu huzungumza nasi kwa njia nyingi, lakini changamoto kubwa ya sisi wanadamu si kwamba Mungu hasemi nasi, bali kwamba sisi hatutaki kumsikiliza kupitia neno lake. Katika somo la kwanza lilotoka katika kitabu cha nabii Yeremia sura ya 7 23 hadi 28, Mwenyezi Mungu kupitia nabii Yeremia anawakumbusha watu wake jambo la msingi. Anasema, sikilizeni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Huu ndio msingi wa agano kati ya Mungu na watu wake, kusikiliza na kuitii sauti yake. Mungu aliwatuma manabii mara nyingi ili kuwaonya na kuwaongoza, lakini watu walichagua kufuata mashauri yao wenyewe na ushupavu wa mioyo yao. Hivyo Mwenyezi Mungu leo katika somo hili anatualika kuisikiliza na kuitii sauti yake, na sauti yake ni kupitia manabii aliyowatuma wa kutuonya na kutuongoza. Badala ya kwenda mbele katika njia ya Mungu, watu walienda nyuma, walikataa kuwasikiliza manabii. Na katika maisha ya leo hii inaonekana pia mara nyingi Mungu huzungumza nasi kupitia neno lake katika maandiko matakatifu, lakini tunayakataa. Mafundisho ya kanisa, dhamiri zetu wakati mwingine tunazipinga, watu wanaotushauri mema, matukio ya maisha lakini tunayapinga. Lakini mara nyingi watu hupuuza sauti hizo zote, neno la Mungu, mafundisho ya kanisa, dhamiri zetu ambazo ni njema, watu wanaotushauri mema na kadhalika. Na wengine huchagua kufuata tamaa zao, kiburi chao au mitazamo ya dunia kuliko mapenzi ya Mungu. Na pole pole moyo unaweza kuwa mgumu kiasi kwamba hata ukweli unaposemwa hauingii tena ndani ya mioyo. Zaburi leo anarudia wito muhimu sana. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Anaendelea kuchochea kile ambacho nabii Yeremia amekizungumza katika somo la kwanza, kwamba neno lina maana kubwa, na anaonyesha kwamba katika maisha ya kila siku tunapata nafasi mpya ya kubadilika na kumrudia Mungu kupitia neno lake. Na hiyo tunaalikwa tusiwe na mioyo migumu. Anazungumzia, anasema, lakini watu kama wale walivyokuwa kule jangwani wakati wa Meriba na Masa, waliamua kumjaribu Mungu hata baada ya kuona matendo yake makubwa. Hii inaonyesha kwamba mtu anaweza kuona kazi za Mungu lakini bado asiamini kwa moyo wake wote. Hivyo leo tunaalikwa na mzaburi, afadhali tusikie sauti yake leo, tusikie sauti yake na tusifanye migumu mioyo yetu. Na katika Injili takatifu iliyotoka katika kitabu cha Mwinjili Luka sura ya 11 ya 14 hadi ya 23, Mwinjili tunamuona Yesu akitoa pepo kwa mtu aliyekuwa bubu. Tukio hili linaonyesha wazi nguvu ya Mungu inavyofanya kazi ndani yake. Makutano mengi yalistaajabu, lakini baadhi ya watu badala ya kuamini walianza kumshutumu Yesu akisema anafanya hivyo kwa nguvu ya mkuu wa pepo. Hapa tunaona moyo uliokuwa umefungwa na upinzani. Hata walipoona wema wa Mungu, nguvu ya Mungu, bado walikataa kukubali ukweli. Na ndio maana Yesu anasema, mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu. Maneno haya yanatukumbusha kwamba maisha ya kiroho hayana upande wa katikati. Mwanadamu ama anasimama upande wa Mungu au polepole anajikuta akienda kinyume chake. Hivyo katika masomo haya ya leo yanatualika kujiuliza maswali muhimu. Je, ninapoisikia sauti ya Mungu ninaisikiliza kweli? Ninaitambua? Na je, moyo wangu uko wazi kwa mafundisho ya Mungu au umeanza kuwa mgumu? Tafakari siku ya leo, unaposikia mafundisho, moyo wako uko wazi kwa haya mafundisho na kuyatekeleza na kuyafuata? Tuendelee kujiuliza, je, ninachagua mapenzi ya Mungu au mashauri yangu mwenyewe? Pale unapokuwa unachagua, ni unafuata mashauri ya Mungu au ni yako mwenyewe? Hivyo katika ndugu zangu, katika safari ya Kwaresma bado tunapata nafasi na tunaalikwa kumwomba Mungu atupe moyo mpya na ulio wazi, tukijifunza kuisikiliza sauti yake na kuitii kwa unyenyekevu.
Na hivyo tutatembea katika njia ya uzima na tutakuwa kweli watu wa Mungu. Na mojawapo ya changamoto iliyo kubwa duniani sasa ni kutokusikilizana. Sasa hivi tumekuwa hatusikilizani, na kama tutasikilizana na tukaanza kwa kusikiliza neno la Mungu na neno la Mungu likatuongoza, tutaishi maisha mazuri sana. Hiyo leo niwaalike tuwaombee wale wote walioko katika shida, migogoro mbalimbali, mafarakano, tuweze kuwaombea kwa Yesu ya Ekaristi ili waweze kuachana na hayo mambo. Wenye wanaopigana vita waweze kuelewana, waweze kulisikia neno la Mungu, msamaha uweze kuwaingia, waweze kusalimiana, waweze kukaa chini na kuweza kusovu hayo yote yanayowasibu, ili tuweze kutengeneza taifa ambalo linamsifu Mungu na kumtukuza Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Nawatakia siku njema.